Mtazamaji wa IAA TV, kama ambavyo nimekujuza kwamba tutakuwa tunakuletea update kutoka mitaani. Tunatazama namna ambavyo mashabiki wanazungumza, mashabiki wa vilabu vyote 16 vinavyoshiriki ligi kuu soka Tanzania bara kwa msimu ujao. Hapa tupo kwa Baba Razaki hapa Kilombero, stendi ya daladala, kijiwe cha kahawa hapa tunaweza kuzungumza kwa kina zaidi. Mimi naitwa Sofia Mwilawa na tayari nimezungukwa na mashabiki. Tutazungumza nao kufahamu ni mashabiki wa timu gani, alafu stori nyingine hapo baadaye zitaendelea. Na kulia kwangu niko na baba hapa, tukufahamu majina yako, lakini pia ni shabiki wa timu gani?
Mimi ni mshabiki wa timu ya Yanga. Majina yangu naitwa Richard Francis Makome. Ndio.
Tumeshuhudia kwanza kabisa tuanze kulizungumzia swala la mtani wekundu wa Msimbazi Simba walioenda kuzindua jezi zao pale Mikumi. Jezi umezionaje?
Jezi ni nzuri. Jezi ni nzuri kwa mujibu wa taratibu zao na walivyobuni ni nzuri. Ndio.
Jezi gani hasa imekuvutia?
Jezi iliyonivutia ile iliyoandikwa Sanda.
Jezi zote zimeandikwa Sanda.
Ndio. Ile ya blue. Ile ya blue ndio imenivutia zaidi.
Sawa, kuna maingizo mapya tumeona kwenye mechi za kirafiki mlizocheza. Mmecheza dhidi ya Augsburg, mkacheza dhidi ya TS Galaxy, mechi ambayo mlishinda. Pengine kwenye yale maingizo mapya, kwanza tuzungumze kwenye mechi ya juzi. Umeonaje first 11 ambayo Miguel Gamondi alianza nayo kwa kuanzisha wachezaji wazawa tupu?
Mimi binafsi huo mfumo nimeupenda kwa sababu ni mfumo ambao haujawahi kutumika labda Tanzania kwa kipindi cha miaka mingi tu. Mimi ni mtu mshabiki wa mpira muda mrefu, lakini sijawahi kuona. Kwa hiyo naona ni utaratibu mpya, naona umekuja hasa kwa Miguel Gamondi kufanya vile. Lakini kwa upande wa kikosi kile cha wazawa ni wazuri, lakini bado kuna namna ambavyo kidogo wanahitaji kuongeza kasi. Maana sasa hivi mpira una mambo mengi, na ukichelewa kwenye mfumo unaojua tu kila siku wenzako wanakuja na mifumo mingine mipya. Kwa hiyo mimi naona kwamba kikosi kilikuwa ni kizuri, lakini waongeze bidii.
Kuna baadhi ya wachezaji wa kigeni ambao mmeweza kuwasajili pia kwenye hili dirisha kubwa la usajili. Mmemsajili Mwamba Lusaka, Clatous Chota Chama, mmemsajili Prince Dube, mmemsajili Duke Abuya, mmemsajili Boka na nyota wengineo wengi. Umevionaje viwango vya wachezaji hawa wazao kwenye nafasi ambazo wameicheza kwenye hizi mechi?
Hivyo viwango siwezi kusema sana, ila wamejitahidi kwa kadri ya ugumu wa mchezo ulivyokuwa. Kama ule mchezo wa Augsburg ulikuwa ni mgumu sana. Ulikuwa ni mgumu sana. Lakini huu mchezo wa Galaxy inakuwa kama Yanga tayari gari ni kama limeshawaka. Tayari walishaanza kuona kwamba sasa ni wakati wao wa kuonyesha vile vipaji. Hasa hawa waliosajiliwa wapya, mimi naweza kusema kwamba tuwape bado nafasi, lakini wanaonyesha ukomavu wao. Na kama Boka asingeumia alikuwa na vitu vingi vya kuonyesha zaidi. Lakini ni wazuri. Ndio, ni wazuri.
Upande wa pili wanasema mmemchukua Chama lakini bado anaona kama vile kile kitu alichokuwa anakionyesha kule nyewe kwenu kama mfumo unamkatai.
Ni sawa, but Yanga ina mifumo mingi, sio mmoja. Kwa hiyo kwenda na mfumo wa kocha kunahitaji kidogo huo umekaa. Huo umekaa. Maana hata ukiangalia kwa mfano Aziz Ki ambaye alikuja kufanya vizuri mwaka mzima ule, msimu mzima hakuwa amefanya vizuri sana msimu uliopita. Lakini akaja kufanya vizuri msimu huu wa sasa. Kwa hiyo inaonyesha kwamba Yanga pale kuna namna wana mifumo na ile kugombania namba pia ina pressure zake pia.
Kwa kumalizia, mzee mwenzenu Juma Magoma tuliona juzi kati hapa alitaka kuchafua hali ya hewa. Unazungumziaje?
Juma Magoma, unajua kila kitu kuna vitu vinaitwa kiki. Mimi kama mzee ambaye najua hivi vitu sivishangai sana, kwa sababu sio kwamba vimeanza leo. Vimeanza miaka mingi sana.
Kiki au hayo yanayoendelea?
Kiki. Yaani hizo ni kama kiki. Mtu anajitafutia umaarufu, kwa sababu hata yule mzee ambaye alikuwa analazimisha kwamba milioni 900 inapendeza, naye alizungumzwa sana. Mzee wa milioni 900 kwamba inapendeza. Lakini hapakuwa na mashiko yoyote ya yule mzee, na ikaenda ikaishia hewani. Sasa na hata Magoma nayo itaishia tu hewani hivyo hivyo. Yeah.
Unajiandaaje tarehe 3, tarehe 4 kuelekea siku ya mwananchi?
Kocha anazo ratiba zote za kujiandaa, isipokuwa sisi mashabiki tunachokifanya ni kuiombea tu timu. Maana sana sana kila timu inapoingia uwanjani inachotaka ni matokeo. Kwa hiyo baada ya kuandaliwa wote vizuri, tunajua kwamba kulingana tunavyoona timu kwa sehemu tunategemea kwamba inaweza ikafanya vizuri kwenye tarehe 8. Timu ya Yanga inaweza ikafanya vizuri zaidi.
Kwa nini tu tarehe 8? Kwani tarehe 8 kuna nini?
Tunasema hivyo kwa sababu ni ile siku ya ngao ya jamii, na tunaona kwamba mechi za Yanga zinaonekana live, lakini za Simba hatuzioni. Kwa hiyo sisi tunaongelea hiki tunachokiona live.
Mechi zipi za Simba ambazo hazioni?
Kama hivyo unavyoona kwamba zinaonekana kwenye YouTube. Sasa kwenye YouTube kuna mambo mengi. Siku hizi mitandao mingi kama YouTube ni ya kuamini, lakini sio ya pia kuamini sana, kwa sababu kuna vitu vingine vinaweza vikatengenezwa kwenye mitandao. Lakini sisi tunachojua ni kwamba hizi mechi tulizoziona za Galaxy pamoja na ile ya Augsburg tumeona kwa macho. Kwa hiyo tunaweza tukausoma hata mchezo unaokuja kwamba unaweza ukawaje.
Asante sana mzee.
Nashukuru sana.